Huyu hapa tuko naye ni msanii Dogo Janja ambaye amepata nafasi ya kufunguka mbele ya waandishi wa habari, na hii ni baada ya kumuuliza kuhusiana na mjengo ambao amekuwa akiishi. Kama utakumbuka kwenye moja ya interview ambayo aliifanya Madee, aliwahi kudai ya kwamba Dogo Janja ni miongoni mwa wasanii wachache wadogo wanaomiliki mjengo mkali sana hapa mjini Dar es Salaam. Sasa tumemuuliza na hivi ndivyo ambavyo alikuwa akifunguka na kuwajibu waandishi wa habari pamoja na mambo mengine.
By the way, umependeza.
Ni kawaida, usinisifie sana utachoka ko.
Na Lina pia yuko hapa. Lina, unataka kujikua? Naomba mimi nikae katikati basi hapo kidogo. Rachel, njoo mamangu, hata usijali.
Jamani.
Hii ni gang ambayo inaonekana sana na Dogo Janja. Kwa nini?
Ah, hii sio gang, hii ni familia. Gang tunaweka huko kwenye mageng gang yao.
Yeah.
Lakini when it comes to family, the family should be there no matter what.
Nice.
Yeah, na hiyo ndo kitu ambayo tunai keep it always.
Oji.
Yeah.
Lina, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko fresh.
Umependeza sana siku hizi, umekuwa mtu wa kujifungia sana ndani uonekani.
Asante.
What's going on? Nini shida?
Amna, fresh tu, sometimes unaamua tu kusema na moyo wako mwenyewe.
Yeah.
Sio mbaya.
Rachel, ni lini tutakuja kusikia ametupigia simu mnatembea na kuja kuzindua video somewhere?
Nafikiri soon.
Unafikiri yani hapa Dogo Janja hivi ni wewe tu ndo unatoa ngoma kwenye hii familia yako?
Recho ana projects nyingi sana sana sana, lakini kwenye maisha kila mtu ana vipaumbele vyake sana. Recho kuna muda aliupa mziki kidogo mgongo kidogo, sababu alikuwa na maisha mengine na lazima yaendelee. Lakini kwa mimi ninavyoijua stock ya Recho na nikiangalia mainstream namuona Recho akiwa pale juu kabisa.
Nice.
Yeah.
Bana Janja, Madee alipita kwenye gerezani pale akasema kwa generation yako ile iliyokuja nayo kwenye game, nadhani wewe ndo unamiliki nyumba kali, expensive na kubwa zaidi. Nikasema da, nikutana na Janja nitamuuliza kuhusu hili mazee. Ni muziki ama kuna biashara kingine ili mu kufanya ili tutengeneze hizi mafanikio?
Mi naamini vitu vingine ni Mungu, kwa sababu si ni wale watu ambao tumetokea zile familia ambazo yani unamuona mazako mdogo anazingua, afu unamuona babako mdogo anamwambia unawashwa mbele yako unaumwa, unawashwa wewe mama Juma wewe unawashwa una.
Unaumwa.
Kwa hiyo mazingira ambayo tumetokea si ni mazingira tag sana, mazingira ambayo ukilala na mto ni dili kubwa. Si tushazoea kulala hivi man, yaani mto ni mchongo mkubwa. Mimi mpaka leo siwezi kulala na mto, mpaka leo mpaka kesho. Yaani mto lazima niumwe shingo, yaani nikilala na mto lazima niumwe shingo.
Siku yume.
Sio maisha yangu, yani sio vitu nimekutana nazo, lakini ile kwamba tunakuwa tuna develop, wazungu wanavyosema evolution of man. Ulifaulu hiyo somo Sasa kwa hiyo kwenye ile history
History. Nyumba yako kwanza iko wapi yani? Ile kubwa ambayo alikuwa anaiongelea Madee.
unazungumzia nini kwanza? Nisije nikadandia mada.
Ile kubwa yote.
Mimi ni kijana ambaye ni hustler tu, ambaye basi Sagodi alipiga rula yake hiyo, unaelewa, rula yake kanyooka, mambo yakaa mswano, basi hivyo tunajistiri.
Nakuelewa. Una nyumba ngapi?
Mimi kitu ambacho nashukuru ni kwamba mama yangu alipi kodi, mimi silipi kodi.
Yako nyumba.
Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kikubwa kuliko hicho.
Na wakati
Nyingine hiyo nyingine kabisa. Samani sasa hapo samani, mimi sijawahi kuzungumzia samani sababu mimi yenyewe ni wa samani.
nasikia hizi nyumba ambazo
Sasa hapo bwana Victor, kwenye masuala ya samani hapo tuache wakuu wa kutajaga namba.
waendelee kutaja namba.
Sisi tumeacha kuwepo duniani tu, tumeanza kuishi.
Nasikia hizi nyumba ambazo unajenga Dogo Janja ni kwa sababu this time umekataa masuala ya publicity nini, umeamua kwa wazako kimya kimya, kina Lina tu hao na kina Rachel ndo wanafahamu na hawasemi.
Hii ni familia, yani hii unavyoiona. Ukitaka sasa mimi pia mimi waga sio mwongeaji. Yaani siku ukitaka ufaudu, wabongo wasema ufaudu, wakuu wanafaudu. Tafuta hawa utaongea nao mengi sana.
Chemba.
Kwani ndoa imefungwa lini Lina?
Baba sio hapa.
Ah, sio hapa.
Leo tumekuja
Lakini
Mmefungia eh?
kuwa support ndugu zetu.
leo tumekuja kwa ajili ya Meme Mars na Lala, lakini tunachomshukuru ni kwamba wakati tunatoka nyumbani, anatoka Iringa, anatoka Arusha, anatoka Kigoma, lengo lilikuwa ni moja, kwamba hapa mjini hatujaja kushindana na mtu, kikubwa ni kubadilisha hali ya nyumbani. So hicho ndo kitu ambacho tunashukuru Mungu. Hatuwezi kukaa hapa kuzungumzia samani, ni ushamba.
Si atuongeleage hela, si chuga hela ikogo tu. Mimi nikiwa siko mabraza unilokota always man.
Haya. Sawa, Linah, mimi nataka kumalizana na wewe. Yeah. Ulibadilisha jina lako Instagram ikafanya ukapoteza verification. Nini kilikuwa ni sababu halisi ya kubadilisha jina Instagram?
Hapana, sio kwamba nimebadilisha jina kwa ajili nikapoteza verification. Nimebadilisha jina ili niwe verified kwa sababu wao waliagiza nitoke kwenye official Linah nitafute jina jingine.
Oh.
Tukamia Afrika hapo.
Ili kuhamia Afrika. Tena kutafuta ndio wali request hivyo kwamba tunaomba ubadilishe hilo jina.
Ni wao Instagram wenyewe. Da, Instagram wanaanza kushape na majina ya watu.
Sasa yep.
Bana, mimi niwaache
Sawa, wakiwa
Thank you.
video, yeah.
wanaondoka tunasikia kwamba Dogo Janja ni miongoni mwa watu ambao akiwa na kampani ya kina Linah wanakula sana bata.
Bata.
Yaani nyinyi maisha yenu kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu mna mpango wa kufungua hoteli ama baa ama chochote ili kuendeleza kuonyesha kwamba tunachokifanya tunakiishi.
Hela ni nyingi.
Ya Mungu mengi japo pia shetani sio machache, tuseme inshallah.
Amen. Amen.
Inshallah.